Mikononi mwa hawa walioko mbele yetu, basi wataweza kutueleza mengi zaidi. Bado harakati zipo.
Asante sana Tizo, tunaendelea na mkutano wetu huu ambapo sasa tunaenda kuzungumza na kocha Juma Mwambusi wa Young Africans Sports Club pamoja na nahodha wake Haruna Niyonzima. Coach, waandishi wa habari wanasubiri kusikia kutoka kwako maandalizi kuelekea mchezo huu dhidi ya Gwambina ambao mpaka sasa wanashika nafasi ya 12 kati ya timu 18 zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom msimu huu wa 2020 2021.
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuamka salama na hali ya kikosi haina matatizo makubwa sana kambini, na vile vile mchezo wa kesho kwa mimi mwalimu na maono kwamba ni mechi ngumu. Hatuwezi kubeza kwamba nafasi waliopo Gwambina basi ni nafasi mbaya katika ligi. Hapana, ushindani wa ligi ni mkubwa msimu huu na wao ni moja katika timu bora. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, wakongwe na wengine wa mchanganyiko, na wana mwalimu pia vile vile mzuri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wamekuja hapa kutafuta kutuzuia sisi Yanga, lakini kikubwa tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu kiufundi iko vizuri, na kikubwa tunataraji kwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho.
Sasa tunakaribisha maswali kwa mwalimu Juma Mwambusi. Tafadhali maswali yanayohusiana na mchezo wa kesho. Tukihitaji kujua kiufundi zaidi itakuwa ni jambo zuri.
Labda kuelekea katika mchezo wa kesho, mtawakosa wachezaji wangapi?
Tuna wachezaji majeruhi wa muda mrefu Mapinduzi Balama. Sasa kumeongezeka tena Faisal Salum wakati mazoezini amepata matatizo kidogo, kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo wa kesho. Yasin Mustafa naye vile vile bado anaendelea kujiuguza, lakini madaktari wako wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wataweza kuungana na wenzao. Kwa wachezaji hao ambao tunaona kesho watakosekana kabisa ni hao watatu.
Swali la pili.
Kocha, labda kwa faida sisi ambao tumechelewa, Gwambina ametoka kupoteza mchezo wao wa mwisho na nyinyi mmetoka kushinda licha ya kwamba haukuwa ushindi mnono. Pengine unawaambia nini wanayanga ambao wanaamini matokeo ya juzi ilikuwa ni saikolojia nzuri sana kwa wachezaji wako?
Kikubwa ni hicho kama nimesema, lengo kubwa mchezo umekwisha, tumeuangalia umekwisha ule, sasa tumejipanga kwa mchezo unaokuja. Narudia kusema kwamba tunawaheshimu Gwambina ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, ikija hapa kutaka kutuzuia, lakini kama kawaida ninayozungumza mara nyingi kwamba timu yangu haitaweza kwenda kukaa nyuma, tutaweza kushambulia kwa kipindi ambacho tunaweza kushambulia na tunaweza tukaja tukabalance kwa kipindi ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha tunatafuta nafasi nyingi za kufunga na kutumia hizo nafasi tunazozitengeneza.
Swali la tatu. Yes.
Coach, Yanga wanaongoza ligi mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu na matokeo ya juzi mmeshinda goli 1-0. Wakati huu ambako mkiwa mnapambana kutetea ubingwa wenu, taarifa zinazungumza aliyekuwa kocha Al Merreikh Nurdin Al Nadi inawezekana kuja kwenye klabu ya Yanga. Taarifa kama hizi wakati huu ambako Yanga ipo kwenye mapambano makali ya VPL, kwako zinaathiri kwa kiwango gani mipango yako?
Ni hilo jibu, hilo swali liko nje ya mchezo wa kesho.
Sio la mechi kesho.
Tunaomba tuulize swali ambalo linahusiana na mchezo wa kesho.
Kocha, mimi nitaka kujua tu labda umetaja majeruhi ni watatu waliopo kwenye timu, lakini mechi iliyopita tujamuona Alami kwenye kikosi na Fiston pia. Sasa labda tutegemee nini kwenye mchezo wa kesho?
Haujamuona hata Saidi Juma Makapu.
Oh, pole.
Hauwataji wao wote wengine.
Haya.
Kwa hiyo wachezaji wanaopatikana kucheza ni wale ambao wamepangwa katika kucheza katika wakati ule na mahitaji ya mchezo ambao uko mbele yetu. Ni wachezaji wazuri. Ukimtaja Lamine ni mchezaji ambaye ni wa kuheshimika na wamefanya jitihada mpaka Yanga ilipo hapa ni kwa sababu ya michango yao. Kwa hiyo kwa sababu moja ama mbili, kwanza alipata injury kidogo, lakini ni ndogo, ni minor ambayo madaktari wanasema anazidi kurecover vizuri. Kwa hiyo angalau utumie mtu ambaye yuko 100% kuliko kutaka kuriski tena. Kwa sababu ni mchezaji wetu, bado yupo katika timu na tutamtumia mechi bado zipo.
Nafasi ya mwisho, swali la tatu.
Mwalimu, tuliona ulimtumia Dickson Job ambaye ni kwa mara ya kwanza katika klabu ya Yanga kucheza. Natamani kusikia komenti yako kuhusiana na performance yake ya mchezo uliopita na kuelekea mchezo unaokuja, kama pia ni miongoni mwa watu ambao unahisi performance yake mchezo uliopita ilikuridhisha kiasi cha kuamini unaweza kwenda kumtumia.
Mchezaji kwanza anakuonyesha mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ndio maana akapewa nafasi kucheza kwa sababu alifanya juhudi, alifanya vile mwalimu anataka afanye.
Na uzuri ndio huo sasa, ukiwa na kikosi ambacho kinaweza kukawa una mabadiliko unaweza kuyafanya pasina kuwa na wasiwasi kwamba huyu anayekuja anaweza kuwa katika hali gani nzuri au hivi. Ni kwamba watu wote wako katika viwango ambavyo vinatakiwa kucheza, ndio maana akapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kadiri nilivyomtuma kajitahidi kucheza vile nilivyomuelekeza na kaisaidia miongoni mwa wachezaji waliokuwa wote wanacheza, kaisaidia timu kupata matokeo.
Asante mwalimu, na sasa twende kwa nahodha Haruna Niyonzima. Tuzungumzie mchezo wa kesho. Kwa upande wa wachezaji, mmejiandaaje na labda mashabiki watarajie kupata nini kutoka kwenu kesho?
Shukrani sana. Mimi sina mengi, mwalimu amesema kila kitu, tumejiandaa vizuri. Kama alivyosema, mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu naamini Gwambina wametoka kupoteza mchezo juzi, so sidhani kama watakubali pia kupoteza mchezo unaokuja kesho, lakini tuseme sisi kama Yanga, of course nimesema kila mechi tunahitaji kushinda, so tumejiandaa vizuri na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu mechi kesho itakuwa nzuri kwa upande wetu.
Nakabisha maswali matatu kwa nahodha.
Niyonzima, umekuwa mchezaji mwandamizi kwa ligi ya Tanzania kwa muda mrefu sana. Unadhani pressure iliyoko Yanga msimu huu kubeba ubingwa ulishawahi kukumbana nayo before tokeo umekuja katika ligi kuu ya Tanzania bara, au msimu huu unahisi pressure ni kubwa sana kuelekea hasa mchezo unaokuja?
Pressure naweza kusema ni sehemu ya mpira miguu. Lakini naweza kusema pressure ya mwaka huu ni kubwa sana kwa sababu pia tangu nije Tanzania Yanga haijawahi kukosa ubingwa mara tatu mfululizo kama ilivyokuwa sasa hivi, na naweza kusema hicho ndio kitu ambacho kimechangia pressure sasa hivi, lakini mimi kwangu sijawahi kupata pressure hiyo, isipokuwa pressure of course ipo siku zote, ila ni jambo la kawaida, naweza kusema ni jambo la kawaida kwenye mpira. Na mimi napenda kuambia wachezaji, mchezaji yeyote ambaye hakubali pressure ni bora aache mpira.
Swali la pili kwa Haruna. Asanteni sana, tuwatakie mchezo mwema.
Ndivyo wanavyohitimisha Young Africans katika mkutano wetu wa waandishi wa leo. Tulikuwa tuna mikutano ya aina mbili tofauti, wakianza timu ya KMC na wenyeji wao Biashara, na sasa tutahitimisha na Yanga ambao watakwenda kucheza na timu ya Gwambina. Na hapa tulipo ilikuwa ni makao makuu ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara hapa.